Katikati ya msitu mnene, majira ya saa 7 usiku, Johari aliamka usingizini na kujikuta yuko ndani ya kitu kama boksi hivi au kabati. Johari akaanza kushangaa na kuchanganyikiwa. Akaanza kujiuliza, niko wapi hapa? Na kwa nini nimefungiwa ndani ya hili boksi? Ni nani ameniweka humu na kwa sababu gani? Akiwa anaendelea kujiuliza maswali, aligundua kuwa hewa kwenye ile boksi haitoshi na imeshaanza kuwa nzito. Kwa hiyo akaanza kufanya juhudi za kutoka ndani ya hilo boksi. Lakini alipotaka kufanya chochote kile, akagundua kuwa mikono yake na miguu imefungwa na kamba na hata mdomo wake umezibwa. Johari alizidi kuchanganyikiwa, ila akaendelea kutafuta namna ya kujiokoa. Kwa bahati nzuri alikuwa na pete yake ya ndoa kwenye kidole, kwa hiyo akaitoa, akatumia ncha za ile pete kukata kamba zilizokuwa zimemfunga. Ilichukua muda mrefu, lakini alifanikiwa kuzikata. Baada ya kukata kamba za mikono, akafungua miguu pamoja na mdomo wake, akawa huru. Basi akaanza kujitahidi kusukuma lile boksi kwa upande wa juu hadi alipofanikiwa kulifungua. Johari alifurahi kwa kuweza kulifungua lile boksi. Ila cha kushangaza, alipofungua tu, udongo mwingi ukaingia ndani ya lile boksi. Johari akajiuliza, ni nini hiki? Mbona udongo mwingi unanimwagikia? Hapo ndipo alipogundua kuwa hapo alipo yupo ndani ya kaburi, amezikwa. Ila kwa bahati nzuri hakuwekwa ndani ya jeneza la mbao wala la chuma, aliwekwa kwenye boksi. Johari hakupoteza muda, alijitahidi akaondoa ule udongo hadi alipotoka nje kabisa. Muda wote huo Johari alikuwa hajagundua kwamba ni MTUPU, hana hata nguo moja. Alipotoka ndani ya lile boksi ndo akagundua kwamba ni MTUPU. Na si hivyo tu, aligundua kuwa yupo katikati ya msitu mnene na ni usiku wa manane peke yake bila msaada wowote ule. Huku akiwa amejaa hofu, Johari alianza kutembea taratibu akiangalia huku na kule kama atapata msaada wowote ule, lakini hakukuwa na matumaini. Giza lilikuwa limetawala pande zote nne. Kila jani moja likidondoka au upepo ukivuma, Johari alikuwa anashtuka na kuogopa akiamini kwamba ni kiumbe wa ajabu anamfuatilia kwa nyuma. Baada ya saa kama moja hivi la kutembea, Johari aliamua kutulia kwanza kwa sababu hapajui anapoenda, haoni chochote kile kwa sababu ni giza nene. Kwa hiyo akaamua kukaa pembeni ya mti akisubiria kupambazuke atafute msaada kutoka kwa wenyeji wa hilo eneo kama wapo. Dakika moja tu baada ya Johari kukaa pembeni ya mti, mara akahisi kama kuna kitu kinamtembelea miguuni. Johari akashtuka, akanyanyuka ili akimbie. Kumbe katika kunyanyuka akajikuta amemkanyaga nyoka, na yule nyoka ili kujibu mashambulizi akaamua kumng'ata Johari. Johari alilia kwa woga sana huku anakimbia. Aliamini mwisho wake umefika kwa sababu hapa alipo hawezi kupata matibabu yoyote yale. Ila aliendelea tu kukimbia kwa sababu alikuwa na hofu kubwa. Hata kipindi anakimbia alikuwa anahisi labda atamkanyaga nyoka mwingine. Kwa hiyo hofu yake ilikuwa inazidi kabisa. Akiwa mbioni, mara akaona jumba moja lenye mwanga hafifu. Johari akasimama, akaacha kukimbia, akaanza kuangalia upande ambao mwanga unatokea. Ingawa alikuwa na wasiwasi labda kwenye hiyo nyumba kuna watu wabaya, aliona ni afadhali kwenda humo kuliko kupambana na nyoka huku vichakani. Kwa tahadhari, Johari akaanza kutembea akielekea kwenye ile nyumba. Alipofika akabisha hodi, lakini alijibiwa na ukimya. Akajaribu tena, lakini hakukuwa na yeyote anayejibu. Johari akaingia ndani kwa tahadhari na uoga huku akiangalia huku na kule. Alikaa masaa kadhaa mule ndani, lakini hakuna mtu yeyote yule aliyejitokeza. Johari alikaa humo kwenye hiyo nyumba hadi kulipopambazuka. Usiku wote ule alikuwa anawaza kama atafariki kwa sababu aliuma na nyoka. Ila inaonekana yule nyoka hakuwa na sumu, kwa hiyo hakukuwa na madhara makubwa. Alisafisha tu kidonda chake basi. Kesho yake Johari akaanza kufanya utaratibu wa kutafuta nguo za kuvaa, lakini kwenye ile nyumba hakukuwa hata na kipande kimoja cha nguo. Kwa hiyo Johari hakuwa na namna. Akaenda kwenye miti yenye matawi makubwa na yenye nyuzi-nyuzi, akayafungafunga kwa pamoja, akatengeneza kitu cha kujifunika angalau sehemu za siri. Baada ya kujitengenezea nguo za mchongo, akaanza kutembea akitafuta watu ambao labda ni wenyeji wa eneo lile, lakini hakuambulia kitu. Alitembea kama masaa 3 hivi akitafuta huku na huko, lakini hakuona watu.
Johari akaamua kupumzika kwa siku hiyo, akapanga kuendelea kesho yake. Akaanza kurudi kwenye lile jumba bovu. Wakati anageuka kurudi kwenye hilo jumba, mara akasikia vishindo, ila havikuwa kama vishindo vya binadamu, ni kama vishindo vya kiumbe mwenye miguu minne. Johari akajificha nyuma ya mti mkubwa huku akichungulia kinachopita. Baada ya dakika moja akapita mbwa mwitu mkubwa akiwa amening'iniza mwili wa sungura, anaenda nao mafichoni. Johari aliogopa. Yaani kumbe kuna wanyama kama hawa haya maeneo. Johari akaanza kuhisi ataliwa muda sio mrefu. Basi akaanza kulia tu tena sana. Johari akasubiria mbwa mwitu akapita, akatoka mafichoni, akakaa huku anatetemeka. Hiyo siku ikapita bila Johari kutoka ndani tena. Upande wa pili, Vincent na ndugu yake Mebo walikuwa wanafurahia maisha tu wakiwa baa pamoja na vimwana vyao. Hiyo ni baada ya kuchukua mali za wazazi wao na kuanza kuziponda kama wanavyotaka. Vincent na Mebo ni mtu na kaka yake. Walizaliwa ndugu watatu akiwemo dada yao Johari. Wazazi wao walikuwa ni matajiri. Vincent na Mebo siku zote ni watu wasiojua kutumia pesa vizuri, kila wakizipata ni kamari, pombe na mengine mengi. Wazazi wao walishamgawia kila mtoto sehemu ya mali zake kabla hata hawajafariki. Mali zingine walibaki nazo ili wakifariki basi watoto wao wapate kupata urithi. Vincent akafuja mali zote akabakia mtupu. Mebo yeye akafuja ila sio sana. Vincent akawaomba wazazi wake wampatie mali zingine, wakakataa. Akakasirika, akapanga namna ya kuzipata zile mali kwa namna yoyote ile. Akaja na mpango mmoja matata. Mpango wenyewe ni kuwatoa uhai wazazi wake ili apate sehemu ya urithi ambayo ni mali nyingi kuliko hata ambazo wazazi wao waliwagawia. Vincent akaona asiwe mchoyo, akamshirikisha ndugu yake Mebo, ila Johari hapana, hawakumshirikisha. Vincent alipomwambia Mebo mpango wake, kwa mara ya kwanza Mebo alikataa, tena akamkemea vibaya sana Vincent. Ila baadaye akaona sio mbaya sana, akakubali kushirikiana na Vincent. Wakaja na mpango wao, wakapanga kuutimiza wakati Johari akiwa hayupo, kwa sababu Johari ndo anaishi na wazazi wao. Siku yenyewe ambayo walipanga kutimiza mpango, Johari alikuwa anasafiri kwenda kwa bibi yao, tena majira ya saa 2 usiku. Walipanga hivi, Johari akiondoka watajifanya kuwaandalia wazazi wao vinywaji, halafu watavitia vidonge vya usingizi. Baada ya hapo, wazazi wakishasinzia watawamalizia kwa kisu, halafu wataondoka waende kwenye mechi ya mpira. Halafu baadaye watajirudisha, wajifanye kama hawakuwepo, wamekuta wazazi wao tayari wameshatolewa uhai. Na kabla hawajaondoka watavunja madirisha ili ionekane kwamba ni majambazi. Na kweli wakafanya kama walivyopanga. Wakasubiri Johari akaondoka, wakatelekeza uhaini wao kwa wazazi wao. Kwa bahati mbaya au nzuri, Johari akarudi nyumbani bila taarifa kwa sababu usafiri umemwacha. Alipofika nyumbani akakutana na balaa ambalo kaka zake wamelifanya. Akachanganyikiwa, na wao walipomuona wakachanganyikiwa. Hawakutaka kuumbuka, kwa hiyo wakaamua kumalizia dada yao vile vile kufuta ushahidi. Wakampulizia dawa za usingizi mkali, akaanguka akapoteza fahamu. Vincent akachukua sumu ambayo alikuwa nayo kama plani B kuwamalizia wazazi wake, akamchoma Johari kwa kutumia sindano. Baada ya hapo wakamfunga mikono, miguu pamoja na mdomo. Wakamtoa nguo zote, wakamweka kwenye boksi, halafu wakasafirisha mwili hadi kwa jamaa mmoja hivi ambaye ni jambazi. Walipofika wakamwagiza akauzike huo mwili sehemu ambayo hautopatikana. Kaka jambazi akauchukua mwili na hela walizompa, akaupeleka mwili kwenye msitu mnene ambao watu huwa hawakanyage kwa sababu ya stori zake za kutisha. Akachimba shimo kidogo tu, akamfunika Johari kwa sababu alikuwa amelewa, halafu hata yeye mwenyewe anaogopa msitu. Wakati yule jambazi anaenda kumzika Johari, Vincent na Mebo waliondoka na kuelekea kwenye mechi ya mpira. Baada ya kumaliza kuangalia mpira, wakarudi nyumbani na kujifanya kwamba ndo wanaiona miili ya wazazi wao sasa hivi. Mebo akapiga kelele. Baadhi ya watu wakaja ili kuona kinachoendelea. Walipoiona miili ya wazazi wao, wakaita polisi. Polisi wakaja na taratibu za uchunguzi zikaanza. Vincent na Mebo walipoulizwa wakaelezea kwamba walienda kuangalia mechi ya mpira, waliporudi wakakuta wazazi wao wamefariki na dirisha limevunjwa. Kwa hiyo polisi wakazani ni majambazi.
Kwa hiyo walichokifanya, wakatuma baadhi ya askari kwenda kuwatafuta wale majambazi kwa sababu wanaamini hawajaenda mbali sana. Askari polisi wakawatafuta majambazi, lakini kwa bahati mbaya walikuwa wameshachelewa. Kwa hiyo Mebo na Vincent wakarudishwa nyumbani na mazishi ya wazazi wao yakafanyika. Baada ya vifo vya wazazi wao, Mebo na Vincent wakaanza kuponda pesa hadi watu wakaanza kuwashtukia. Kila siku wananunua vitu vya gharama na kufanya pati. Huku askari polisi wanaendelea na uchunguzi, waliendelea kuwatafuta majambazi na kutafuta sehemu walizopita kama wanaweza kupata ushahidi wowote ule. Miongoni mwa maeneo walioamua kupita ni ule msitu ambako Johari amejificha. Huo msitu unajulikana kama maficho ya majambazi wengi sana. Ni siku 39 zimepita sasa tangu Johari ajikute msituni ndani ya boksi akiwa mtupu. Leo ni siku ya 40. Siku zote hizo amekuwa akiishi kwa kutegemea matunda na mizizi asiyoijua kama mtu wa kale. Afya yake ilikuwa imezorota sana na alikuwa amechafuka kama katoka kwenye shimo la takataka. Akiwa anaendelea na shughuli zake za kila siku za kutafuta chakula na kutafuta njia ya kutokea, mara akasikia sauti za watu. Johari akafurahi. Hatimaye baada ya siku zote hizo amefanikiwa kukutana na watu. Hakujali kama hajavaa wala nini. Alijitokeza akakaa njiani ili wamuone. Askari polisi wakiwa wanatembea, mara wakamuona Johari akiwa amevaa majani kama mtu wa zama za mawe. Kwenye uchunguzi wao walikuwa pia wakimtafuta Johari, maana ana siku nyingi amepotea na kaka zake walidai amesafiri kwenda kwa mwanaume wake na hawajui ni wapi. Wakamsogelea Johari, wakahakikisha kwamba ni yeye, halafu wakamchukua na kumrudisha nyumbani. Alikuwa hana hakika kama wazazi wake wamefariki, maana mara ya mwisho aliwakuta wamejeruhiwa vibaya. Alipouliza wakamwambia ukweli wa kilichotokea. Baada ya kumsafisha, polisi wakampeleka kituoni ili kumhoji. Akawaelezea kila kitu na kuweka wazi kitendo alichofanyiwa na kaka zake. Akawaambia polisi kuwa sio majambazi, ni kaka zake. Kila mtu alishangaa. Muda wote huo walikuwa wanapoteza muda, kumbe wauaji wapo tu wanaponda maisha. Basi polisi wakawaleta Mebo na Vincent kituoni. Kwanza walipomuona Johari walishituka sana. Walikuwa na uhakika walimpatia sumu na kumzika. Huyu naye ni nani? Johari yeye anafurahi tu kuwaona walivyochanganyikiwa. Polisi wakawahoji na kuwabana hadi wakasema ukweli. Tena wakaanza hadi kurushiana lawama. Basi wakafunguliwa kesi ya mauaji ya wazazi wao na jaribio la mauaji ya dada yao Johari, na wakahukumiwa kifungo cha maisha jela wote wawili. Watu waliposikia zile taarifa walisikitika na kushangaa sana, hasa watu waliokuwa watu wao wa karibu. Mali zote akarithi dada yao Johari na wao wakambulia patupu na jela juu.